E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangachia. Leo tuko kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko na afya njema. Nipo ndugu yako, nipo niko fire kwa kweli kaka.
Kuelekea mechi yetu ya Tanzania siku ya leo dhidi ya Ethiopia ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama shabiki umejiandaaje hasa?
Watanzania wote, so mimi peke yangu, Watanzania wote leo tuna jambo letu na leo target ni kwenda AFCON 2025. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko moto kweli kweli kama unavyoniona ndugu yako. Target kubwa sana sana kwa sababu nimeita kwa mara tatu kama Mungu atatujalia 2025. Ilikuwa 80 na juzi kati hapa, na kwa nguvu zake Mungu naona kabisa tunakwenda kakaangu, pasi na shaka na yote. Nia na mazumuni ni kwenda kuisupport timu yetu. Nimejipanga, niko fire, niko moto kweli kweli kakaangu.
Bila Samatta tunaingia kwenye mchezo wa leo wa kimataifa. Labda kuna ina athari kwa upande gani, labda kwenye upande wa ushambuliaji katika timu yetu na timu kwa ujumla?
Awali yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ndugu yangu, nikiwa kama Mtanzania na nashukuru technical bench Juma Mgunda na Morocco jinsi walivyotengeneza timu yetu ya taifa, pamoja kwamba Samatta kama Samatta hayupo, sio yeye peke yake hayupo, wengi tu hawajaitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo kama mimi target ni kuisupport timu yetu. Kwa hiyo sina wasiwasi na wote waliokuwepo, na imani kabisa watatupa matokeo sahihi pasi na shaka na yote kakaangu.
Mama Samia bado anazidi kuweka kibunda cha fedha kile hata kwa timu ya taifa. Labda kinaweza ikatoa morali kiasi gani kwenye timu yetu ya taifa kwenye kuelekea katika michezo hii ya kufuzu AFCON?
Mama ana bana, kama unavyoona slogan yake ya kazi iendelee, na hivi vibunda bunda anavyowekaweka magoli ya mama na nini, naona kabisa katika timu ya taifa ndio timu kabisa namba moja kabisa kwa Tanzania ambaye watu wote tunaisupport timu yetu. Kwa kama mama na imani kabisa ataweka hela nyingi sana kutokana na timu yetu ya taifa, kwa sababu ndio ambaye kwa Tanzania ndio ambaye yenye nguvu kuliko timu zote. Kwa kama mimi naona kabisa namsupport mama na wasapoti mashabiki wenzangu katika kuisupport timu yetu. Kwa sina wasiwasi na yoyote, nampa big up mama yetu kipenzi.
Huu taratibu wa kuitwa kwa wachezaji hususan kuchukua upande huu na upande huu, nikimaanisha Simba, Yanga, wachezaji kutoka katika timu zao za taifa. Mwaka huu imeonekana kama kuna baadhi ya wadau wa soka kama mashabiki wanaipigia chapuo hii ya kuitana timu ya taifa, kusema kwamba kuna moja ya timu niseme wazi ni Yanga imeita wachezaji wengi zaidi ya wachezaji 13. Hii kwako kama shabiki unaichukulia kwa upande gani kuelekea katika michezo yetu ya kimataifa hasa kwenye timu yetu ya Taifa Stars?
Hili swala la kitaifa hili alisumbui wala labda aliwezi kuumiza kichwa kivile, kwa sababu wao wameitwa walioitwa, wacha wakaitumikie logo yetu ya taifa. Kwa hiyo kama mimi ambaye nilibatika vile vile kula mkate wa sia, nishakushuhudia kuna timu moja ilikuwa inaitwa Pan Africa mwaka 82 katika kumbukumbu zangu mimi, karibu timu nzima mpaka sabu wote walitoka Pan Africa. Golini alikuwa Juma Pondamali Mesa, 2 Jafari Abdulrahmani, 3 Mohamed Mkweche, 4 Tenga Sentafu Jela, 6 Adolf Richard, 7 Godani Mapango, 8 Alikatolila, 9 alikuwa Peter Tino, 10 Ibrahim, 10 alikuwa Mohamed Yahya ambaye tulimpa jina la Tostao, 11 Ibrahim Kiswabi. Kwa hiyo kama mimi naona kabisa sio ni baya kivile. Naona kinachotakiwa tuisupport wote timu yetu ya taifa. Haijalishi nani kaitwa nani hajaitwa. Hii ni timu ya taifa.
Moja ya hazina kubwa ambazo tuko nazo kwa sasa hivi katika timu yetu ya taifa hususan eneo la striker ni pamoja na kijana mdogo sana mwenye miaka 20 mwenye anamuita Mbappe wa Bongo, Clement Mzize. Unamzungumzaje labda katika eneo la striker akituongoza siku ya leo?
Kama mimi namsupport, ni kijana ambaye anajituma, anajipambania, japo watu wanabezi miaka yake, wanasema kila miaka inapokwenda miaka yake inaishia pale pale tu kwenye 20. Hapana. Tuheshimu umri wa mtu, tuheshimu miaka ya mtu, tuheshimu na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo kama sisi tumsupport kijana wetu na ni Mtanzania mwenzetu, anapeperusha bendera yetu na ni hazina yetu kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, sina maswali mengi kivile, naona ni mchezaji ambaye naona mbele ya safari atafanya vizuri tu kakaangu.
Uongozi wa rais wa TFF Karia unauzungumziaje labda kwa upande wako?
Anampongeza Wallace Karia na katibu wake Kidau. Nimeona kabisa mpira jinsi alivyoandaa, ameutengeneza mpira umenoga. Na juzi kati hapa nimeona DRF wao wamemrudisha tena Nyambaya kwa kula nyingi kweli kweli. Kwa hiyo unaona mpira wetu unazidi kunoga, na bila kuwasahau bodi ya ligi Almas Kasongo pamoja na wenzake ndio waliopa heshima mpira wetu. Unaona sasa hivi kila mchezaji kutoka Afrika au nje ya Afrika anataka aje kucheza Tanzania. Kwa nini? Kwa ajili ya Wallace Karia, jinsi mpira ulivyotengeneza. Mpira wetu sasa hivi umekuwa na thamani. Na bila kuwasahau Azam jinsi wanavyoonyesha mpira, mpira wetu watu wote wanaupenda sasa hivi kuangalia. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufarijika na namwamini sana Karia, nampa sana big up. Na nimeona jana Masomane, kama sio leo, nimeona Masomane amesema kama akiwa kiongozi wa CAF amesema kwamba upo uwezekano wanaandaa bajeti yao kwamba marais wote wa Timu wa nchi za kuhusu swala la mpira watakula dola 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kama mimi naona kabisa mpira unazidi kunoga na mpira unazidi kuthaminiwa. Karia nampa big up sana sana. Hana baya, moyo wake kwangu mimi ni mweupe kama tishu kaka.
Ukizungumzia Karia unaizungumzia TFF. Hapa juzi tumeona wakitoa tuzo za mchezaji bora wa mwezi, kocha bora wa mwezi, meneja bora uwanja wa mwezi. Lakini fununu za mashabiki na wadau wa soka wanasema kwamba sisi tumeharakisha, tofauti hata na ligi ambayo imeanza mapema, ligi kuu ya England kule, wenyewe hawajatoa hata mchezaji bora, hawajatoa chochote tuzo yote, lakini sisi mechi mbili tu zimechezwa, watu washatoa tuzo. Wewe kama shabiki unaizungumziaje hii?
Hii ni utaratibu wao na jinsi wenyewe walivyopanga. Kama mimi naona wako sawa sawa, hawana makosa aina yote, na wasapoti kwa ile alilofanya. Lolote aliyopata tunzo ndio yeye wenyewe wamemwona kwamba anastahili. Kwa sisi target yetu ni kuangalia wale wanaofanya. Je, wamekiuka taratibu za kugawa tunzo, hawajakiuka? Tunzo wamegawa kisawasawa, basi na mimi nawapa big hapo kwa walichokifanya. Mtu sijui wamechelewa, wamewahi. Unaangalia mfuko uko vipi? TFF mfuko wao uko vizuri. Zawadi, wadhamini, kila kitu wamejipanga kisasa. Kwa hiyo haijalishi unachelewa, unachelewa chelewa nini? Ukichelewa utakuta mwana si wako kakaangu.
Leo na Novatus Dismas katika dimba la kati, fullback ya kushoto na Mohamed Hussein Tshabalala, beki ya kati hapa una Ibrahim Bacca, una Jobu. Nikikwambia unaenda kumtazama mchezaji gani kati ya wachezaji wanne ndio kutajia, unaenda kumtazama mchezaji gani leo?
Mimi target yangu kwenda kutazama wote atakayepangwa. Wote atakayepangwa mimi leo ndo naenda kwa support kwa sababu wote wanapeperusha bendera ya nchi yetu. Na imani leo wataenda kupiga pila zuku mselebende. Mimi sina wasiwasi na yote. Nawaamini wachezaji wangu, naamini technical bench langu, Juma Mgunda Guardiola Mnene pamoja na Moloko wamejipanga kisawasawa, wachezaji wangu wote wako sawa sawa, wako fire, wako moto. Jana nilibahatika kwenda kuona pale Lupaso, Benjamin Mkapa, jinsi walivyokuwa na hamna mechi. Kila mtu anaitamani mechi. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa leo, na imani kabisa atatupa matokeo. Tutatoka pale sisi huku tukiwa oya oya, tuna shangilia kama kawaida na slogan yetu kama mama alivyotuwekea, kazi iendelee. Kwa hiyo mara nyingi mashindano kama haya kila mtu kwanza mbwa mkali kwao, shinda kwako, mengine yanakuwa nafuata tu kakaangu.
Edwin Balua akiwa prison hajawahi kuitwa timu ya taifa kabisa, lakini toka amejiunga na Simba kama nyota imeng'aa, anaitwa timu ya taifa, anaanza. Siri ni ipi? Labda ukiwa timu za kule za tunasema timu ndogo na ukija kwenye hizi timu za KARIAKOO?
Hamna siri ya aina yote, hata ukijituma kisawasawa, jicho likikuona, Moloko anabaya, Juma Mgunda anabaya, wanakuchomoa wanakuleta. Wapo wengine nao wamewatoa kwenye timu hizo ndogo ndogo, wamewaleta kwenye timu kubwa. Kwa hiyo kama mimi nafasi yako ikishafika, ikifika nafasi basi maisha yanakuwa yanaendelea tu kakangu. Feni linakuwa liko upande wako kakangu.